Kwa ni mwalimu tu, aidha tukubali David Ouma ni kocha wa kawaida sana, anafundisha timu kubwa kuliko uwezo wake.
Kama kikosi kinampalia.
Kikosi cha Singida ni kikubwa kuliko David Ouma. David Ouma hatoshi kuifundisha Singida Black Stars kwa sababu hana msimamo, na ninaamini vikosi pia kuna wakati labda na hisi hapangi yeye. Kwa kama unapangiwa hadi vikosi, maana yake hutoshi kuwa kocha mkubwa. Kama unapanga wewe mwenyewe na unatuonesha kile kinachofanyika uwanjani, basi hatoshi kuwa kocha wa Singida Black Stars.
Kuna baadhi ya matukio tuliona wengi wakilalamika wakisema labda yalikuwa ni penalty. Wewe kwako wewe Elsa leo ametenda haki pande zote?
Sijaona tukio lolote ambalo linaniashiria kuwa ilikuwa ni penalty. Yaani matukio yote ambayo watu wanadai kuwa ilistahili kuwa penalty, kwangu mimi nimeyatazama kiuandishi wa habari na uchambuzi, nikagundua hakuna tuta ya vile. Yaani eti mchezaji unajilegeza kwenye box kwa makusudi uguso uanguke, yaani unataka umlagai mwamuzi. Sasa Elsa ni mwamuzi smart, moja ya waamuzi bora ambao tumeshawahi kupata kwenye ardhi yetu ya Tanzania ni Elsa kabla ya kupitia neema janga yake kama binadamu, kuna kuteleza na kuanguka. Lakini kwenye mechi ya leo kaka, asikudanganye mtu, hakukuwa na ishara yoyote inayoonyesha ni penalty. Zaidi unaweza ukampa red card Jonathan Sowah kwa ulagai ambao alikuwa anajaribu kufanya kwa waamuzi.